Shabani Ali. Kero iliyokuja kunileta hapa, watu wote unaoona wote hao mheshimiwa, choo iko mbili tu, matundu mawili.
Suzana Daudi Mwahalende. Sisi wafanyabiashara tunaofanya biashara maeneo hapa nyuma tunawakiwa sana na jua. Tunawahi kurudi nyumbani biashara tujamaliza kwa sababu ya jua. Kwa sababu amefika mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutusikiliza sisi wafanyabiashara. Tulikuwa tunaomba watupe ruhusa ya kufunika pale tunapofanyia biashara, watusaidie, tunakauka sana na jua. Pia na kule kwenye vyoo tunaomba mtusaidie sana sisi wamama ambao tunajisaidia tofauti na wanaume.
Matunda, nauza matikiti hapo juu. Kero yangu kubwa mimi ni kuhusu barabara. Wakati tunahamia hapa sisi, mkuu wa mkoa wakati huo, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tulihamishwa kwa kuelekezwa kama mkihama kwenye masoko yenu, nahamia kwenye soko lingine, tuende kuwekeni miundombinu, miundombinu itakuwa mzuri. Tukaja tukafanya survey hapa, lakini kuna kitu kimoja tukagundua hakikuwa kizuri sana wakati huo. Tukatoa maelezo, akasema basi haina tatizo, tutaleta wataalamu. Tuna kero ya barabara, tuambie kutakuwa na mzunguko wa barabara ili soko la Bombambili. Kwa hiyo hapo kuna nyumba zipo tatu ambazo zipo, yani ramani inaonyesha hizo nyumba zipo barabarani. Kwa hiyo itakiwa hizo nyumba hapo zibomolewe, hii barabara kuwe na roundabout ya kutoka hapo lami, tunaingia hapo, tunatoka hapo, kituo cha daladala kitawekwa hapo tulivyoelekezwa wakati huo. Tutakuwa na kituo cha daladala hapo, watu wanaotoka Bomba Mbili watazunguka, watashuka, wanaingia sokoni, wataingia sokoni, wakupitiliza watapitiliza. Lakini hizo nyumba hapo mpaka leo hazijabomolewa.
Onea mazingira ya biashara zenu. Leo nimekuja nimejionea kweli hivyo vitu ninavyoviona natoka hapa. Na kwa kweli ndio moyo wa mkoa wetu, tunda, mboga mboga na vitu vingine. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza, kuwatia moyo, kuwapa shime ya kuendelea kuifanya kazi hii kwa matumaini makubwa kwamba serikali yenu iko bega kwa bega na nyinyi katika kuboresha kile ambacho mmekieleza kama changamoto. Sasa baada ya kupita nimeona mambo kadhaa, lakini pia baada ya kuwasikiliza na nyinyi mmesema mambo kadhaa. Jambo la kwanza nililoliona ni swala la usafi, Usafi hauridhishi kabisa kwenye eneo hili. Lakini jambo la pili nimeona kuna mrundikano mkubwa wa wafanyabiashara kwenye sehemu moja, lakini maeneo mengine yako wazi kabisa, watu hawako. Lakini jambo la tatu nimeona miundombinu mibovu ikiwepo barabara, ikiwepo vyoo. Na la nne nimeona baadhi ya maduka ambayo ni fremu zikiwa zimefungwa. Sasa sijui hizo ni nini, lakini baada ya kuwa nimeyaona na haya mlioyasema, yaliyo mengi yanafanana na kujirudia, niseme nimeyasikia, niseme nimeyaona. Watapata fursa ya kusimama na kusema kila mmoja kwa haya yaliyozungumzwa, yeye ana mipango nayo gani. Alafu tukimaliza hapa, kwa vile tuko wote, tutaenda ofisini kubaliane lipi lianze, lipi lifuatie na lipi limalizikie, ili wananchi hao waendelee kuwa na imani na serikali yao. Majibu, umesema fremu nyingine zimefungwa kwa sababu wanaoziendesha hawalipi ushuru na nyinyi mkaamua wafungia, na ili alipe ushuru ni lazima awe amefanya biashara. Kwa maana hiyo ukishafunga na biashara yake imefanya nini? Imekufa, kwa sababu hawezi tena kupata hela aje alipe alafu aendelee kufanya biashara. Hela angezipata kama anafanya biashara kidogo kidogo. Sasa niwaagize, kama huyu mtu mnamdai milioni 50,000, ni vema akalipa kidogo kidogo, 10, 20, 30, amalize ili huko anaendelea kufanya biashara. Lakini mkishaloki pale, manake hata hizi za kulipa kidogo kidogo hafanyi, hawezi. Kwa hiyo hili eneo hili mimi naagiza wale wote mliowafungia kwa sababu ya kudaiwa, fungulieni alafu wawekeeni utaratibu wa kulipa kidogo kidogo. Umeelewa? Fungulieni alafu wawekeeni utaratibu wa kulipa kidogo kidogo wamalize, kuliko sasa mkiwa mmefunga moja kwa moja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nilifikiri hili ni soko kubwa la mkoa ambalo mtu anakuja kununua alafu anaenda kuhemea huko. Sasa tena hapa nasikia kuna mahali mmeniambia kwamba hata huko wanakohemea hemea nako mtataka wafunge. Sasa mimi niwaelekeze, inawezekana ndio sheria, lakini sheria si mmetunga wenyewe. Tengenezesheni utaratibu wa mtu anayetoka kule Mletele kuja kununua hapa apate fursa ya kwenda kuuzia kule Mletele kwenye genge lake. Sio, mmenielewa? Mkifunga maana yake hawa watu tumewaletea umaskini, na sera ya serikali ni wakurudishia Unafuu wa maisha ili watu waweze kujikimu. Kwa hiyo haya magenge mnayoyasema mna mpango wa kuyafunga, hebu angalieni tena jambo hili kwa vizuri. Mnaweza mkatengeneza a selling point huko huko waliko, wanakuja kununua huku, wanauzia kwenye magenge yao huko mitaani, lakini sio kufunga. Hawa watu wanasomesha. Maagizo yangu ndio yalivyo. Hizi hadithi za kusubiri mikataba hizo ni hadithi za kwenu. Mimi ninachokihitaji barabara zifanye nini? Zichongwe. Umenielewa? Kwa hiyo na eneo hili nalo nawapa wiki hizi mbili nione magreda yanachonga barabara. Sawa sawa? Kwa sababu swala la mikataba mlitakiwa mfanye muwe mmeshamaliza. Wananchi kwanza hawa wala hawajui kama huko ndani mna mikataba ya kuchonga barabara. Yaani wanajua halmashauri ndio kazi yake.
Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikueleze ambalo wananchi hawa hawajakwambia na ninasikitika hamjamueleza ukweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mna haki ya kudai miundombinu itengenezwe, na ni kweli nilipofanya ziara hapa mara mbili nimefanya, walinieleza tatizo la barabara na nilichukua hatua. Tulifanya utathmini kwa barabara hizi ili itengenezwe tunahitaji nini. Kweli tukagundua kuna nyumba ziko kwenye barabara hizo lazima zivunjwe. Thamani yake ni milioni 100 kama na 25. Fedha ambayo itakiwa itoke manispaa ili kuvunja hizo nyumba na kufidia yale makaburi pale. Hata hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikwama fedha. Lakini sababu mojawapo ya kukwama fedha, ninyi wananchi hapa wafanyabiashara, hili ndio soko pekee hamlipi ushuru.